Yesu na asifiwe na atukuzwe Jehova, Bwana wa utukufu. Ni mchana mzuri, ni siku nzuri na kukaribisha saa hii kwa ajili ya maombi. Karibu katika saa nzuri ya maombi. Pole kwa changamoto na misukosuko mbalimbali au na majaribu uliyokutana nayo tangu asubuhi siku ilipoanza, lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hata sasa anatenda. Ninaomba uwe tayari kwa ajili ya maombi haya. Ni maombi ambayo ninaamini nguvu ya Mungu itafanya na Mungu anakwenda kukuvusha mahali kupitia maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Tusome neno katika Luka sura ile ya 22 mstari ule wa 40. Luka sura ile ya 22, nitasoma neno la Mungu alafu tuingie kwenye maombi moja kwa moja. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Ombeni kwamba msiingie majaribuni. Alafu anaendelea kusema, akasema mstari ule wa 41, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Mwenyewe akajitenga nao kiasi kwa urefu fulani hivi, akaingia kwenye maombi. Huyu ni Yesu Kristo ambaye alituelekeza vizuri, alitupa darasa kubwa na zuri kwa ajili ya maombi. Na Yesu anaelekeza ili kwamba tusiingie majaribuni, inatupasa tuombe. Ili kwamba tusije tukaingia kwenye majaribu, basi yatupasa tuwe waombaji. Na furaha yetu ili iwe timilifu, inatupasa tuwe waombaji. Katika Yohana sura ile ya 16 na mstari ule wa 24 anasema, hata sasa hamjaomba, ombeni ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Ombeni ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Kwa hiyo ili usiingie majaribuni, inakupasa kuingia kwenye maombi. Ili usije ukashindwa, inakupasa kuingia katika maombi. Uwe muombaji. Karibu kwa wakati huu mzuri. Moja kwa moja tunaingia kuomba lile linalokusumbua, tunaingia kuomba. Inawezekana kuna mitego imewekwa saa hii ili uingizwe kwenye majaribu, lakini kwa jina la Yesu, kwa maombi haya, mitego na mbinu zote zinakwenda kuvunjika, zinakwenda kuteguka, zinakwenda kuharibika. Baba, ninakushukuru kwa saa hii nzuri, kwa ajili ya neno lako hili. Yesu, nasema tuombe, na hata katika neno lako katika Thesalonike unasema tuombe bila kukoma, na saa hii tuko katika maombi sasa. Ninaomba nguvu zako na uweza wako ukatawale kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Karibu uwe tayari sasa kwa ajili ya maombi. Karibu ungane nami, ama kwa kusikiliza kwa imani na kuweka mkono wako katika kifua chako, ama uingie pamoja nami, tuingie pamoja. Ingia katika mashambulizi. Maombi ni vita. Maombi ni mawasiliano kati ya sisi na Mungu. Tunapowasiliana na mbingu, mbingu zinaruhusu. Kama ni kipigo, kitapigwa kile cha adui, na kama ni kuletewa, Bwana atakuletea yale mahitaji ambayo yanahitajika, na kama ni kuokoa, ataokoa. Katika kuokoa unakuwaleta malaika ili wakutoe hapo. Omba ili usiingie majaribuni. Biblia inasema imetupasa kuomba bila kukoma. Kwa hiyo hata sasa ni saa ya maombi. Katika jina la Yesu Kristo tunaingia kwenye maombi, nami ninaamuru kila kilicho cha giza kitaenda kuanguka. Baba, tunaomba rehema na neema. Inawezekana kuna mtu amekuwa na mawazo mabaya kwa sababu ya mapito aliyopita, au kwa sababu ya utajiri alio nao, au neema aliyoipata, ameitumia vibaya hiyo neema na ameingia kukutenda dhambi. Tunaomba toba na rehema kwa ajili yangu na kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji. Kumbuka rehema, e Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Naomba rehema zako sahihi kwa kila mmoja, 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 kuanzia mimi na kwa watu wako wote. Uturehemu e Bwana, tunapoingia sai katika maombi haya, kuziangusha na kuziharibu falme na mamlaka na vitu vyote vya yule mwovu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante e Baba kwa ajili ya uaminifu wako. Asante mwenye nguvu na mwenye uweza. Ninaomba maombi haya yafike mbele zako, na mbingu zako zikaruhusu uponyaji, na mbingu zako zikaruhusu ushindi, na mbingu zako zikaruhusu uweza na nguvu Ili watu wapate kuponywa na kufunguliwa kabisa katika kila aina ya kifungo na giza na uharibifu, vikaondolewe, vikaondoshwe kwa jina la Yesu Kristo. Yuko mtu anateseka, mwingine yuko katika machozi, nami nakusihi Bwana, nguvu zako sahi na mkono wako sahi ukamtendee kila mmoja kwa sehemu yake, kwa nafasi yake, kwa namna alivyo, katika hali aliyo nayo. Ninaomba mkono hodari wenye nguvu ukanyoshwe juu yao watu wako walio kwenye mateso na maumivu na uchovu na kukata tamaa. Wengine wana mawazo ya kwenda kutenda dhambi, wengine wana mawazo ya kwenda kujiua, wengine wana mawazo ya kufanya mabaya, wengine wako katika hali ya kuona kushindwa. Mungu wetu haushindwi, wewe ni mkuu sana Baba. Wengine wako kwenye mitego mibaya ya kuingia majaribuni, nami mtumishi wako sahi ninaomba nguvu zako na uweza wako ukawasaidie wasije wakaingia majaribuni. Yesu umesema tuombe ili tusije tukaingia majaribuni. Ninaomba nguvu zako sahi na uweza wako sahi kwa jina lako Yesu Kristo, ukawafungulie njia, ukawaondolee mateso na vifungo na uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako zipite yule aliye mgonjwa, nguvu zako zipite zimwondolee mauti na ugonjwa na mateso na uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Yule aliye na huzuni, wewe ni Mungu unayetuondolea huzuni. Bwana, ninaomba akaondolewe huzuni. Yule ambaye ana amani, Yesu Kristo ni mfalme wa amani, ninaomba ukampe amani sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Yule ambaye ana njaa, Yesu Kristo, wewe unatulisha mwili na roho, ninaomba akapokee kulishwa na kushibishwa nafsi yake na hata na roho yake. Yule ambaye Bwana ana machozi, wewe ni Mungu unayefuta machozi, ninaomba ukafute machozi yake. Wewe Bwana ni Mungu unayefariji aliyekosa faraja na tumaini ndani, ninaomba ukafariji moyo wake, ukafariji maisha yake, akapokee faraja ya Bwana, akapokee faraja ya Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninazivunja zile falme na mamlaka na nguvu na vitu vyote vya ufalme wa giza ambavyo vimesimama, vimesimamishwa kuleta mateso na uonevu. Ninaviangusha kwa jina la Yesu, ninavivuruga saa hii. Nguvu zako e Bwana wa mabwana zikapite na kumwondoa yule mtesi na mwonevu ambaye anafuatilia maisha ya watakatifu wako, ambaye anafuatilia maisha ya watakatifu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba neema yako ikapite saa hii kwa kila mmoja mmoja pale waliposimama kwa njia za uchawi na uganga, nami nasimama na neno lako. Waliosimama na ibada za makafara, mimi nasimama kwa ibada hii katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, nikiangusha vitu vyao, ninavibomoa vitu vyao, mateso walioandaa na mauti walioandaa na upinzani waliotengeneza, kwa jina lako Yesu ninauvunja, ninauangusha usiweze kusimama. Watu wako wakapate kuwa salama, wakafunguliwe, wakaokolewe. Tunakushukuru e Baba kwa rehema na neema zako zilizo nyingi. Ninaomba mbingu zako ziruhusu hekima na maarifa. Kuna ambaye anahitaji hekima na maarifa, huyo naye mpitie kwa neema yako, apokee maarifa yatokayo katika mbingu zako, achaliwe saa hii maarifa ya kimbingu na uweza wa kimbingu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Kristo wa Nazareti uliye hai, mwenye uweza sana na nguvu, mwenye utukufu mwingi na mamlaka. Ninaomba damu yako Yesu ikamtetee. Yuko mtu yuko hospitalini ana hali ya kuumwa, ninaomba Baba, wewe Yesu ni mponyaji, upeleke na uponyaji wako sahi pale hospitalini, aupokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vimwachie, mateso yamwachie kwa jina la Yesu Kristo. Aondolewe saa hii kwenye vile vifungo, aondolewe saa hii kwenye ile mauti. Wengine wameandaliwa kufa. Bwana Yesu, uweza wako ni mkuu, unaomeza huyo mauti. Ninaomba saa hii uweza wako kameze hicho kilichoandaliwa cha mauti kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninavuruga mikakati mibaya yoyote ambayo imeandaliwa.